Sasa
Hivi tena unapata raha, unakutana na watu wa kila namna.
Yule mwenyewe ajitetea zake hapo ya
Ngoja utamjua huyu alafu
Yule anahemba huyu
huyu mwenyewe anavyohemba
Kiatu nakuja hadi huku.
naye anahemba Kavea huja kila noni.
huyo. Na hiyo redio nitaitafuta usiku kucha kuanzia leo. Umeona?
Langu jina niite Hussein Habibu Kinana. Niko na kameramani wangu ambaye yupo nyuma ya kamera huko, Nurdin Twanjuga. Lakini hatukuwa peke yetu. Safari yetu imeanzia jana ambayo ilikuwa tarehe ngapi ile? 27, na leo hii 28. Tuko na dereva wa gari hii ambayo umeweza kuiona. Ingawa dereva wetu ana mbwembwe. Bwana, tunataka tumuone kwanza dereva wetu na sisi azungumze, atupie lake neno. Mkimtaka huyu bwana ana safari nyingi, anaweza kupeleka Tanga, kupeleka Moshi, akupeleke yani popote pale, kasoro tu Zanzibar kule nyumbani hawezi kukupeleka huyu. Kwa sababu kule anavuka maji. Bwana, habari za saizi?
Salama salama salama.
Nahitaji fahamu jina lako, kampuni yako na kazi zako unazoshughulisha nazo ili wananchi wanakuona live na contact zako.
Kwa jina naitwa Fred Martin Tawete. Na kampuni yangu ya tours inaitwa FT, inashughulika na ukodishaji wa magari na aidha kupeleka misiba, sherehe pamoja na harusi, na vile vile na magari madogo. Coaster nazo 6 na magari madogo na shughuli nyingine zozote zile ambazo za kijamii kama kukodisha maturubai, viti, vyote vinashughulika navyo.
Shughuli hizo unashughulika nazo mkoani au ni pale pale Dar es Salaam?
Hapana, mfano upande wa magari ambapo mtu yote akitaka popote kwenda, kama nilivyofanya leo, tumetoka Dar es Salaam kuja mkoa wa Tanga, Mombo kumleta bwana harusi.
Nashukuru sana. Sasa hawa wanataka wafahamu mawasiliano yako yanakuwaje, wanataka wanakutafuta sasa, wanakupataje?
Kwa kunipata na mitandao miwili, ambao mtandao wangu wa WhatsApp ni 0684 182 41 92, na kwa mtandao wa Tigo ni Tigo 17 67 11 03. Napatikana Tabata Magengeni, karibu na kanisa la Roman, ndio ofisi zetu zilipo.
Asante sana, nashukuru sana bwana. Tuko na wapambe hawa. Wapambe hawa mtazamaji, wapambe nao watie lao neno. Kwanza swali langu la kwanza kabisa jamani, Kiatu nawauliza nyewe wapambe vipi, mmeshapata pingu za maisha? Kwanza na huyu.
Ya, ni kwa kweli mpaka mtu unafikia hatua ya kuwa mpambe, maana yake umeshapitia hapo.
Tuambie jina lako nani?
Naitwa Julius Opia Awino, natokea pale Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, ndipo nakokaa, makazi yangu ndipo ilipo. Kama vile ulivyoniuliza ya kwamba je, mimi tayari, ni kwamba mimi tayari, namshukuru Mungu kwa hilo, hatua hiyo nishapitia na mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri na mimi na mke wangu mpenzi, na katika ndoa yetu Mungu ametubariki, ametupa mtoto mmoja wa kiume naye anaitwa Junior.
Sawa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana, natamani nimpate kumjua huyo mkeo. Bwana, nakuja upande wa pili hapa.
Mambo safi.
Poa, inakuwaje? Niambie siku ya leo umefurahiaje?
Kwa kweli kwa majina yangu naitwa Mrs. Julius. Zamani nilikuwa naitwa Judith, lakini kashanibadilisha naitwa Mrs. Julius. Huyu pembeni yangu ndo Mr. wangu.
Nilikuwa sijajua, kumbe ndo huyu. Bwana, nashukuru sana. Atuambie wewe leo hii una nini cha kuambia hawa ambao wamefunga pingu za maisha?
Kwa kweli nawapa ushauri wampende Mungu. Ukimpenda Mungu katika maisha ya ndoa, Utaona rahisi sana. Ila ukimweka Mungu mbali utaona maisha ya ndoa magumu.
Mzingatie hilo. Asante sana, tunashukuru. Tumemaliza.
Sababu hiyo haifai kuingia katika hali hiyo kwa haraka au kwa kutofikiri, bali kwa utaratibu na katika kumcha Mungu. Watu hawa wawili sasa wanataka kuingia katika hali hiyo takatifu, na mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu halali na za haki, watu hawa wasiunganishwe, aseme sasa au anyamaze siku zote. Bwana atusaidie. Sasa natoa ruksa, kama unayo sababu kwamba Bwana Joel asiunganishwe na Merina, Merina asiunganishwe na Joel, kama unazo sababu za haki, na useme sasa. Na hesabu mpaka tatu. Kama haupo unyamaze. 1, 2, 3, na unyamaze siku zote. Ukifikia hapa viroho vinawadunda kwamba sasa katokea fulani hapa kwamba wewe unajua tena picha yetu hii hapa. Bwana atusaidie sana jamani. Kwa hiyo mambo yako salama. Haya, kama mtakavyojibu katika siku sasa, naomba msimame sasa. Nasimama sasa. Kama mtakavyojibu katika siku ya hukumu na ya kutisha, ambapo siri zote za mioyo ya watu wote zitakapofunuliwa, na wataka ninyi muungame, kama mmoja wenu akijua kitu cha kuwazuia msifunge ndoa hii au msibariki ndoa hii takatifu, aseme sasa. Tuanze na Bwana Joel. Kuna kitu chochote ambacho unakiona wewe kwamba kinazuia ndoa yenu isibarikiwe? Kama hakuna, useme hakuna kitu chochote.
Hakuna kitu chochote.
Hatujasikia, mkutano huu haujasikia.
Hakuna kitu chochote.
Asante sana. Tumuulize pia na Mama Merina pia. Je, kuna kitu chochote ambacho kinazuia ndoa yenu isibarikiwe leo? Kama hakuna, useme hakuna kitu chochote.
Hakuna kitu chochote.
Mimi sijasikia sana, japo niko karibu.
Hakuna kitu chochote.
Haya jamani, amesema hakuna kitu chochote. Mungu wetu asifiwe sana. Haya. Bwana Joel, je, unapenda mwanamke huyu awe mke wako wa ndoa? Muishi naye katika hali takatifu ya ndoa. Utampenda na kumheshimu. Utamtunza katika ugonjwa na uzima, na utawaepuka wanawake wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote za maisha yenu wawili? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Amen. Mama Merina, je, unapenda mwanamume huyu awe mume wako wa ndoa, muishi naye katika hali takatifu ya ndoa? Utampenda na kumheshimu, utamtii na kumtunza katika ugonjwa na uzima, utawepuka wanaume wengine wote na kuwa naye peke yake siku zote mtakayokuwa wawili? Kama jibu ni ndio, sema ndio, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Amina. Bwana asifiwe sana. Nina utaratibu wa kuandaa vikaratasi vya viapo, lakini kwa bahati sijakuwa navyo siku ya leo. Naomba tutafuatana.
Vile vile tutapo kama ilivyoandikwa mahali hapa, tutaanza na bwana harusi. Sema maneno haya: mimi Joel
Mimi Joel
nakupokea wewe Merina
nakupokea wewe Merina
kuwa mke wangu niliyekuchagua,
kuwa mke wangu niliyekuchagua,
kuwa nawe siku zote,
kuwa nawe siku zote,
katika hali njema ama mbaya,
katika hali njema ama mbaya, katika umaskini na utajiri, katika ugonjwa na uzima.
katika umaskini na utajiri, katika ugonjwa na uzima. Nitakupenda na kukulinda siku zote
Nitakupenda na kukulinda siku zote
tutakazoishi sote wawili.
tutakazoishi sote wawili.
Asante sana. Sema, mimi Merina
Mimi Merina
nakupokea wewe Joel
nakupokea wewe Joel
kuwa mume wangu niliyekuchagua, kuwa nawe siku zote, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima.
kuwa mume wangu niliyekuchagua, kuwa nawe siku zote, katika hali njema ama mbaya, katika umaskini ama utajiri, katika ugonjwa na uzima.
Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi wote wawili.
Nitakupenda na kukutii siku zote tutakazoishi wote wawili.
Amina. Ni kwa ishara gani mtaonyesha kwamba mtazishika nadhiri zenu na agano lenu kwa uaminifu? Unazo pete? Haya, ni kwa ishara gani jamani?
Kuvalishana pete.
Ehe.
Tamvalisha pete.
Haya, mama naona sauti yake kidogo anaifidia fidia mbele yetu. Anataka isiishe ili kweli akaitumie vizuri nyumbani. Bwana apewe sifa. Amina. Wachungaji, hebu karibuni hapa sasa. Karibuni watumishi wa Mungu. Tuziangalie ni duara kweli au kuna mahali zimechukuliwa pale kwa yule jamaa yule anayegonga gonga pale mjini. Ziko vizuri. Asante sana. Nyingine iko wapi pia? Iko vizuri. Amina. Bwana asifiwe sana jamani. Haya. Hebu hiyo pete kidogo. Tazameni mfano wa pete hii. Si unaona jamani? Ni mzunguko usio na mwisho wa kitu cha thamani. Pete ya thamani ni mfano wa sifa iliyo bora zaidi za ndoa, matumaini na umoja ambao huendelea bila kuvunjika mpaka kifo. Bwana asifiwe sana. Haya, sasa kila mmoja awe na pete ambayo atamvika mwenzake. Haleluya. Haya, Bwana Joel, sasa ninakuruhusu sasa, hebu tafuta kidole kwenye mkono wake. Hebu onyesha mkono wako. Mkono gani ambao utavikwa pete? Hebu unyoshe. Bwana Joel, hebu chagua kidole kipi ambacho wewe utamvisha pete. Umekiona? Ni kile kidole gumba au kidole gani? Umeshakiona eh? Ndio chenyewe. Sasa hebu nyoosha huo mkono juu, waandishi wa habari wako kazini. Mama, nyosha mkono wako juu vizuri. Sawa. Sasa utakuwa ukisema maneno haya, halafu unaipeleka hiyo pete pole pole, ukimaliza itakuwa imefika mwisho. Sema maneno haya: ninakupa wewe pete hii
Ninakupa wewe pete hii
kama ishara ya kuwa wewe ni mke niliyekuchagua na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
kama ishara ya kuwa wewe ni mke niliyekuchagua na muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
Umekiona? Amen.
Amen.
Yule bwana pale, angalia ni kidole gani? Kidole gumba, kidole gumba. Haya, washampata mkono. Sasa ndugu yangu, nyosha mkono vizuri. Kile waandishi wa habari wako kazini kwa ajili yenu leo, wameacha shughuli zao. Ninakupa wewe pete hii.
Ninakupa wewe pete hii.
Sijasikia. Ninakupa wewe pete hii
Ninakupa wewe pete hii kama ishara ya kuwa wewe ni mume niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu.
kama ishara ya kuwa wewe ni mume niliyekuchagua, na kama muhuri kwa ajili ya ahadi yetu ya upendo usio na kikomo na uaminifu. Amen.